Na madhabahu imejengwa kwa jina la Yesu, imejengwa. Hii sio madhabahu ya kawaida.
This is not an ordinary altar.
Kama sitakuweko, mtakumbuka jambo hili.
If I'll not be here, you remember this thing.
Hapa sio mahali pa kawaida, hapa ni mahali Bwana amechagua.
This is not an ordinary place. This is a place where God has chosen.
Naona moto umezingira madhabahu, naona moto, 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 moto.
I'm seeing fire surrounding the altar. I'm seeing fire, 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 fire.
Nguvu ambazo Mungu ameweka kwa madhabahu hii
The power that God has put on this altar is going to reach the entire world.
itafikia ulimwengu, itafikia watu wa tabaka mbalimbali katika jina la Yesu.
It will reach people, all tribes, in the name of Jesus.
Hata wenye wanatufuata kwa mtandao, nguvu hizi zinaenda kuwafikia, upako huu unaenda kuwafikia.
Even them that are following us in the social media, this power is going to reach you. The anointing is going to reach you.
Hey, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu kwa mambo makubwa.
Thank you, Holy Spirit.
Kile ninakuomba ujiandae, ujitakase, ujitakase, ute vizuri kantoro yakama likeposa kupaba lakupapetekesoroboka.
Prepare, prepare yourself, sanctify yourself, prepare yourself.
Asante kwa mkono wako wa moto, asante kwa mkono wako wa moto, asante kwa mkono wako wa moto. Wale ambaye wamefikia, wale ambaye wamefika kukata tamaa, leo kupitia madhabahu hii unainuliwa tena, unainuliwa tena.
Them that are needed, almost this today through this altar,
Eposekaribu jipitokoria hapa yiketosikuba alukumpamayarakutuya kulpapapitesaka. Wewe ambao umefika kuchoka, umekata tamaa,
you that is almost discouraged.
Bwana amesema ameinua madhabahu kwa sababu yenu, ameinua madhabahu kwa sababu yenu, ameinua madhabahu kwa sababu ya kuwapigania.
The Lord has said He has erected this altar because of us. He has erected the altar because of us. He has erected the altar because of fighting for you.
Hamtakufa kama mbwa tena, hamtakamatwa kwa mikono ya wachawi.
You are not going to die like
Ipose tapaka na laana hizo zinaanguka, zote zinaanguka. Maisha ambayo umebebeshwa, maisha ambayo umebebeshwa,
burden.
hakuna pepo, hakuna pepo, hakuna ushirikina, hakuna majini ambaye itatembea hapa.
There is no demon, no demon, no partnership, no marine
Saa imefika moto, na amuru moto itembee kila mahali, kila kona, kila kona, kila kona.
of this and everywhere.
Mizigo zinaanguka, mizigo zinaanguka.
Burdens are falling. Burdens are falling.
Maisha yenye umebebeshwa, maisha ya huzuni, maisha ya mateso, maisha ya magonjwa, maisha ya umaskini, maisha ya kung'ang'ana, maisha ya kung'ang'ana.
Life that you have been burdened, that life of life of diseases, life of poverty, life of struggle, life of struggling.
Toka kwa kung'ang'ana, toka kwa minyororo ya kung'ang'ana, toka kwa minyororo ya kung'ang'ana, toka kwa minyororo ya kung'ang'ana. Moto hiyo inakufikia, moto hiyo inakufikia. Asante Bwana, asante Bwana. Tutulie mbele za Bwana,
Let us become before the Lord.
Tulie mbele za Bwana.
Come before the Lord.
Baba, asante. Mambo ambayo umenena ni makubwa, na wacha yafanyike kwa ajili ya utukufu wako. Tunasoma andiko
We are reading the word,
Kitabu cha Hesabu mlango wa 7 mstari wa kwanza na wa pili.
number 7 and verses 1 to 2.
Samahani, tutamalizia na hiyo. Acha tuanze na Mambo ya Nyakati wa Pili
Let us start with Second Chronicles
mlango wa 7 mstari wa 12 hadi 16.
chapter 7 and verses 12 to
Maandiko inasema hivi: Bwana Mungu akamtokea Sulemani usiku na kumwambia, nimesikia maombi yako, nami nimechagua mahali hapa kwa ajili yangu mwenyewe kuwa hekalu kwa ajili ya dhabihu.
The word says this.
Nasema amen.
Wakati nitakapofunga mbingu ili isiwepo mvua, au nikiamuru nzige kula mazao ya nchi, au nikituma tauni miongoni mwa watu wangu, kama watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na nitaiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza kwa makini maombi yaombwayo mahali hapa. Kwa maana sasa nimechagua na kutakasa hekalu hili ili kwamba jina langu lipate kuwa huko milele. Macho yangu na moyo wangu utakuwepo huko daima. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 5 mstari wa 13 na 14. Wapiga tarumbeta na waimbaji wakaungana katika sauti linganifu, ikawa kama vile ni sauti moja, wakimsifu na kumshukuru Bwana. Nao walipoinua sauti zao pamoja na tarumbeta na matoazi na vyombo vingine vya uimbaji, wakamsifu Bwana wakisema, kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana upendo wake usiokoma hudumu milele. Ndipo hekalu la Bwana likajazwa na wingu, nao makuhani hawakuweza kusimama kufanya huduma yao kwa sababu ya wingu, kwa maana utukufu wa Bwana ulilijaza hekalu la Mungu. Kitabu cha Hesabu mlango wa 7 mstari wa kwanza na wa pili.
Numbers chapter 7, verses 1 and 2.
Musa alipomaliza kuisimamisha maskani ya Bwana, aliitia mafuta na kuiweka wakfu pamoja na samani zake zote. Pia alitia madhabahu mafuta na kuweka wakfu pamoja na vyombo vyake vyote. Ndipo viongozi wa Israeli, wakuu wa jamaa waliokuwa viongozi wa kabila, wasimamizi wa wale waliohesabiwa, wakatoa sadaka.
Opi, mama huko, kama ukiapa kwa karibu asimame wapi hiyo bagi, tolee chupa mafuta na Biblia hiyo, ambayo niletee Biblia. Inua mkono yako mbele za Bwana.
Lift up your hands before God.
Kuna wimbo ambaye Musa hapo wapi? Bwana Yesu, nakupenda Yesu Kristo.
Nakupenda kwa vile ulinipenda ukatoa uhai wako, roho yangu i salama kwa sababu ya upendo wako. Bwana Yesu, nakupenda. Yesu Kristo, nakupenda kwa vile
Sogeni baba.
Ninaimba haleluya,
Nikisongea
kwako Bwana, kwa sababu ya upendo wako.
Ninaimba
haleluya,
nikisongea
kwako Bwana, kwa sababu ya ushindi wako.
Ninaimba
haleluya,
nikisongea
kwako Bwana, kwa sababu ya upendo wako.
Ninaimba
haleluya,
nikisongea
kwako Bwana, kwa sababu ya ushindi wako.
Bwana Yesu.
Nakupenda Yesu Kristo, nakupenda kwa vile ulinipenda ukatoa uhai wako, roho yangu ni salama kwa sababu ya upendo wako.
Bwana Yesu.
Nakupenda Yesu Kristo, nakupenda kwa vile ulinipenda ukatoa uhai wako, roho yangu ni salama kwa sababu ya upendo wako.
Sasa.
Sasa leo ninasimulia wingi wa upendo wako, roho yangu sasa ni salama kwa sababu ya upendo wako.
Sasa leo.
Sasa leo ninasimulia wingi wa upendo wako, roho yangu sasa ni salama kwa sababu ya ushindi wako.
Ninaimba nikisongea
kwa sababu ya upendo wako.
Ninaimba
haleluya,
nikisongea
kwako Bwana, kwa sababu ya ushindi wako.
Ninaimba
haleluya,
nikisongea
kwako Bwana, kwa sababu ya upendo wako.
Ninaimba
haleluya,
nikisongea
kwako Bwana, kwa sababu ya ushindi wako.
Sasa leo.
Sasa leo ninasimulia Ninaimba nikisogea Ninaimba nikisogea Ninaimba nikisogea, ninaimba nikisogea, ninaimba nikisogea, Ee Bwana Mungu wangu, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe mbinguni hata duniani. Roho yangu sasa i salama Kwa sababu ya wokovu wako.
Ee Bwana,
Ee Bwana Mungu wangu, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe mbinguni hata duniani.
jina mapenzi Bwana Yesu asifiwe. Soma hiyo kitabu cha Hesabu.
Let's read Numbers.
Maandiko inasema kitabu cha Hesabu mlango wa 7 mstari wa kwanza na wa pili. Musa alipomaliza kuisimamisha maskani ya Bwana, alitia mafuta na kuiweka wakfu pamoja na samani zake zote. Pia alitia madhabahu mafuta na kuweka wakfu pamoja na vyombo vyake vyote. Ndipo viongozi wa Israeli, wakuu wa jamaa, waliokuwa viongozi wa kabila, wasimamizi wa wale waliohesabiwa, wakatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Biblia ya baba yangu wa kiroho,
This is the Bible of my spiritual father.
naheshimu hata kama aliaga,
I honor it even though he passed on.
aliniachia maandiko,
He left the word for me.
na hii ni Biblia ambayo ina miaka zaidi ya 40.
This is the Bible that is over 40 years.
Kwa hivyo baada ya kudedicate madhabahu,
So, after dedicating the altar, people offered their sacrifices.
watu wakatoa dhabihu zao, na nataka kukwambia hutabaki vile ulikuwa.
I want to tell you, you never remain the same.
Mahali mafuta hiyo imeanguka hapo,
Where the anointing has fallen,
hiyo ni mahali pako pa kutoa sehemu yoyote, na uambie Mungu, mwambie Mungu vile unataka.
that is your place of offering. Any day, and tell God. Tell God whatever you want.
Tukiendelea kuimba,
As we continue singing,
tupatie wimbo ambayo inasema oh, haleluya, nakushukuru. Mwambie Bwana, ninatoa kwa madhabahu hii.
tell God, I'm giving unto this altar.
Thank you. Ukimaliza na wengine waingie, maana tumefungua madhabahu ya Mungu. Kuna Mungu kama wewe Baba, kuna Mungu kama wewe unaweza, kuna Mungu kama wewe unatenda, kuna Mungu kama wewe unajibu, kuna Mungu kama wewe.
Wengine nafasi na ushers muwe macho.
Tunakupenda, kuna Mungu uabudiwe.
Security pia muwe macho.
Baba, kuna Mungu wewe, kuna Mungu kama wewe. Asante Yesu. Tumuinue, tumuinue Yesu.
Watoto wale wa Mathayo, songeni kwa miguu yenu.
Tumuinue, tumuinue Yesu. Inua, inua, inua. Inua, inua, inua. Tumuinue, tumuinue Yesu. Tumuinue, tumuinue Yesu. Inua, inua, inua. Asante. Kweli kuna Mungu kama wewe, kama wewe unaweza, kuna Mungu kama wewe unatenda, kuna Mungu kama wewe unajibu, kuna Mungu kama wewe, kuna Mungu kama wewe waokoa,
Patia huyo kijana hizo koti.
kama wewe unatenda, kama wewe unaokoa, haulinganishi, mwenye nguvu, mwenye nguvu. Kwa kweli kuna Mungu kama wewe, unaponya, mwenye nguvu,
Ushers, baada ya kuimba, naomba muwe macho,
unaweza, kuna Mungu kama ninasema kama wewe unatenda, Baba, kuna Mungu kama wewe, unajibu, kuna Mungu kama wewe.
tuchukue nafasi zetu.
Haleluya. Hey, Yesu, oh Yesu, oh Yesu,
Kwa miguu yako. Asante Yesu. Nyosha mkono yako, elekeza huku.
Stretch forth your hands towards me.
Tunakushukuru Roho Mtakatifu. Asante Baba, hii ni fimbo ya mtumishi wako Paulo Kisa aliyeniachia, aliyeniwekea mkono. Leo hivi umeinua madhabahu hii kwa kiwango kuu ya ajabu. Asante kwa hiyo moto, asante kwa hiyo nguvu, asante kwa hiyo uweza ambaye Bwana umeachilia kwa madhabahu hii. Umesema kwa maandiko, macho yako sasa yatafunguka, masikio yako yatasikia maombi ya watu ambao mahali hapa, kilio chao utapanguza machozi. Ninaamini Mungu umetuondolea mizigo, umetuondolea maisha magumu, umetuondolea kilio, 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 umepanguza machozi ya watu. Hakuna pepo, hakuna mchawi ambaye anaweza kupigana na madhabahu hii, maana madhabahu hii ni moto, moto mara saba. Nakushukuru, nakushukuru Roho Mtakatifu. Nyosha mkono yako, elekeza mahali niko.
Stretch forth your hands towards me.
Asante kwa hiyo wingu, asante kwa hiyo wingu la moto, asante kwa hiyo wingu la moto, asante kwa hiyo wingu la moto. Kabla tujakaa, Mungu anahudumia mtu, Mungu anatembelea mtu, Mungu anatembelea mtu.
God is ministering. God is visiting. God is visiting some.
Unainua huyo mtu, unainua huyo mtu ambaye ameteswa na majini, ambaye ameteswa na mapepo. Leo natoka kwa hiyo jela, toka kwa hiyo jela, toka kwa hiyo jela, toka kwa hiyo jela. Chini ya fire, chini ya fire, chini ya fire. Fire inatembea, fire inatembea, fire inatembea, fire inatembea, fire inatembea. Beba, beba, leta moto, moto, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Dhabihu zimekubalika, zimebarikiwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Toa. Anza kazi, maanza kazi, maanza. Wewe ambao ulikuwa umefungwa kwa nyumba ya huyo mganga, picha zimechukuliwa, picha zimechukuliwa. Mganga, kupitia mafuta hii, achilia huyo mtu, achilia watoto, achilia yoyote ambaye amekamatwa, yoyote ambaye amerogwa, yoyote ambaye ameshikiliwa majini, sikia, hautaua huyo, hautaua huyo, hautaua huyo, hautaua huyo. Toka kwa hiyo madhabahu, madhabahu ya mishumaa, fire! Shika huyo, fire, fire! Sema fire, sema fire, sema fire, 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 sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Moto. Wachungaji, kamata, nyosha mkono yako, nyosha mkono yako.
Wewe ambao umetekwa na wachawi, wachawi wamepeleka mapicha kwa madhabahu za kishetani, naongea katika jina la Yesu. Leo madhabahu inaongea kwa niaba yako, inaongea, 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 inaongea. Kamata, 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 kamata huko. Fire, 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 fire. Hey! Kamata, kamata, unafunguliwa, unafunguliwa, nasema unafunguliwa katika jina la Yesu. Nyosha mkono yako,
Stretch forth your hands.
saa imefika. Lazima madhabahu inaongea, madhabahu iko na power. Na amuru hiyo power, na amuru hiyo power, na amuru hiyo moto, na amuru hiyo moto, na amuru hiyo moto, na amuru hiyo moto. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Chilia. Kama wewe ni mchungaji hujakuja kusimama hapa, fanya kazi. Huyu ambaye amerogwa, mahali picha yako imepelekwa kwa mganga wa baharini, mahali picha yako imepelekwa, natuma moto huko. Kama kuna mtu picha yake imepelekwa kwa mikono ya wachawi na waganga, na achilia fire mahali uko.
Moto ya moto ya
Fire yako wapi? Kamata, kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo, kamata, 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 kamata. Hao ambao wametekwa, ambao wamekamata na nguvu za wachawi na nguvu za waganga, kwa jina la Yesu, dakika hii unafunguliwa. Yasatoba, wenye wanaotaota manyoka, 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 zote zinakufa, zote zinakufa. Kamata hiyo manyoka, kamata hiyo nyoka, kamata hizo nyoka, kamata hizo nyoka, zinakufa, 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 zinakufa. Hiyo nyoka, hiyo nyoka, hiyo nyoka, hiyo nyoka, hiyo nyoka, toa, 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 toa yote, toa yote, toa yote, chini ya fire, chini ya fire, chini ya fire. Wewe ambaye ndoa imeharibika, wewe ambaye shetani amekunyang'anya ndoa, amekunyang'anya ndoa, amekunyang'anya ndoa, kwa jina la Yesu, mahali ulipo ninakudai. Kamata. Hey! Kamata. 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 Kamata.
moto. Toka, toka kwa jina la Yesu. Ngua kila madhabahu misingi inakuachilia, wachilia Petro, wachilia, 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 wachilia tumbo, wachilia, wachilia.
Weka hiyo wimbo. Inua mkono yako. Oh, asante. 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 Opikuja upande huu. Ebesa. Sipapas. Kambaya. Fire. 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 Sema fire. Neema Ni kweli umesema madhabahu hii hakuna pepo, hakuna adui atasimama, atasimama. Madhabahu ni moto, madhabahu ni moto. Sema moto, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Hiyo kazi yako inafunguliwa, inafunguliwa, inafunguliwa hiyo kazi.
Ninasema
Oi,
unatenda,
ndio weka moto.
una Mungu kama
Yeah. Osha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
una Mungu kama
Asante Roho Mtakatifu. Fanya msako, fanya msako, fanya msako, nyosha mkono. Kama umerogwa leo, lazima utatoka.
Wameenda, wachilie, wachilie, wachilie laana, waganga na maisha yako unafunguliwa moto.
Leo utafunguliwa.
mwana wa Mungu. Oh Yesu we, mwana wa Mungu. Oh Yesu we, unaokoa.
Hey. Asante.
Oh Yesu we, unaokoa.
Shika huyo hiyo kifafa, kamata, kamata roho ya kifafa, kamata majini ya kifafa, kamata, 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 kamata. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Sema leo hiyo madhabahu inabomoka, hiyo madhabahu inabomoka, madhabahu ya kishetani inabomoka, madhabahu ya Freemason inabomoka, madhabahu ambao umelishwa chakula katika ndoto kuite vishaka. Hey!
Kuna Mungu kama Bwana kuna Mungu kama kibali kwa kweli, kuna Mungu
Sante, sante, sante Baba. Kama kuna mwingine bado kule nyuma hajaombewa na anatakana kufunguliwa dakika hii katika jina la Yesu, mahali yako, mahali uko,
Baba, kuna Mungu, kuna Mungu kama
ufunguliwe. Fungua mtu, fungua mtu, fungua mtu. Huyu anayeota manyoka manyoka, kama unaota manyoka, unaota wafu, unaota kama unalishwa chakula. Hey,
Tumwinue, tumwinue Yesu, tumwinue, unaweza, kuna Mungu kama wewe, unatenda, kuna Mungu kama wewe, unajibu, kuna Mungu kama
we mketishe huyo mahali anakaa. Asante,
kuna Mungu kama wewe, aokoa kama unaponda, unaokoa, haulinganishi, mwenye nguvu,
asante,
mwenye nguvu, kwa kweli kuna Mungu kama wewe, unaponya
shukuru, shukuru. Inua mkono yako, elekeza kwa Biblia hii.
kuna Mungu kama wewe, ninasema
Baba, kama kuna mtu anahitajika hapa kwa madhabahu hii saa hii na hapo kule nyuma amebebeshwa mzigo, leo nina command Holy Spirit, mahali huyo yako, mahali yako, mahali yako, mahali yako, mahali yako, ninakuamuru kama kuna mtu anahitajika hapa, anahitajika hapa, anahitajika kwa madhabahu hii, Kabla sijaenda kukaa chini, ninaamuru Bwana uniletee.
unajibu, kama
Leta huyo, leta huyo ambaye ndoa iliharibika, ambaye ndoa amechoka na maisha, leta huyo. Ako wapi? Bwana ako wapi? Mwenye amesalia huyo ambaye imepelekwa kwa mganga, umerogwa mpaka hata maisha yako kuishi kwa kuchanganyikiwa. Kamata kule nyuma, kama kuna mwingine hey, kamata kuwa asha mwenzako huyo huyo ambaye waganga wamemkalia mpaka kwa kichwa, wanakuambia hutapata ndoa. Kwisha. Ndoa ni Mungu ndiye anapeana, sio wachawi. Wachawi, mchawi waachilie hiyo ndoa, chilia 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 hiyo ndoa. Mchawi achilia ndoa ya mtu, unaachilia, unaachilia. Mchawi achilia ndoa ya mtu, kamata, kamata. Mchawi achilia ndoa ya mtu. Wanakuroga na mishumaa nyekundu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe roho ya mishumaa, achilia ndoa ya Achilia ndoa, wachilia. Sema shetani, leo naniachilia, leo naniachilia, leo naniachilia, leo naachilia ndoa yangu, leo naachilia ndoa yangu, leo naachilia. Kamata ule, leo naachilia ndoa yangu, unaachilia. Wachungaji mkuje pande hii, bado hiyo ni mwanzo, bado hamjapangusa jasho. Fungueni hizo ndoa, fungueni hizo ndoa, fungua hiyo ndoa, fungua hiyo ndoa, fungua hiyo ndoa, fungua hiyo ndoa. Nyosha mkono yako Baba, kama kuna mwingine ako huko nyuma ambaye natakana ndoa yake ifunguliwe, Bwana, mahali yako ninacommand katika jina la Yesu, niletee, niletee huyo mwanamke ambaye amefika hata kujiua katika jina la Yesu. Toka kwa hiyo mauti, toka kwa hiyo mauti. Oh, haleluya. Shukuru, shukuru, asante, asante. Mata ako wapi? Ako. Hebu fungueni hizo ndoa, ndoa yote ambayo imekamatwa, ndoa yote ambayo imekamatwa katika jina la Yesu.
Asante, nakushukuru.
Kwa kweli ni wa huruma.
Asante. Ndiyo Bwana.
Umetenda makuu uliumba dunia,
Asante, tunakushukuru. Haya, wapeleke kwa ofisi huko,
wanyama bondeni,
peleke kwa ofisi, washughulikiwe huko,
samaki baharini. Kwa kweli kuna Mungu kama
wapeleke kwa Sunday school.
tunakupenda, kuna Mungu uabudiwe. Papa, kuna Mungu wewe, kuna Mungu kama wewe. Asante Yesu.
Ushindi wa Bwana umetuzunguka. Furaha ambayo ilikuwa imepotea, Bwana ameirejesha. Tubarikiwe pamoja.
Nataka kuweka simu.
Si kuna poti mbili, hiyo iko na nini tayari.
70% CPU. Hii iko 20% na hii ikiwa na kula kila kitu mpaka inakula. Ni kitu kikubwa lakini ndio.
Joy is bubbling in my soul today. Holy Ghost fire, they burn my pain away. No more sorrow, no delay. I'm lifted up, I'm here to stay. See me rejoicing, no turning back. I'm walking in power, I'm on the track. Grace is flowing like a river wide. Every mountain down, every chain untied.
Holy Ghost power, they hold me so.
Hey.
See as the glory they overflow.
Hey, I'm dancing in the Spirit, rejoicing in the Lord. There's fire in my bones, unspeakable, overflow.
I'm dancing in the Spirit.
Come and see.
Victory all around me.
Yes,
Holy Ghost take control. I'm dancing for my Lord.
Hello.
Wakitubariki nasi pia tunawabariki.
Ulikuwa unauliza?
Amen.
Hello. Eh. Nini hiyo? Hello. Nini hiyo?
Mifupa mikavu ikawa hai. Nani kama wewe Mungu wangu?
Unafukuza shetani na hasira hivyo. Hiyo ni shetani.
Nani kama wewe Mungu wangu? Ni nani? Nani kama wewe Jehova?
Tuwapigie makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Amen. Simama mbele zake tukisema nini? Twasimama mbele zake tukisema nini? Hiyo wimbo iliimbwa na nani? Yupo ama yuko? Nani amemuona? Nani amemuona? Kama umemuona, inua mikono zako, sema amen. Sema amen. Na kama haumjui, saa itafika utamjua. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hapa headquarter tumepita kuona CD kwa TV. Tumepita kuona nini? CD kwa TV. Sisi tunaona live. Tunaona live. Tunaona live. Shangwe na vigelegele. Huyu ndio guest singer wetu leo. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda, nataka nimlete mtumishi wa Mungu akaweze kutambulisha wageni ambao tuko nao ndani ya nyumba. Tumpigie makofi mazuri. Simama tu kwa miguu yako, simama tu kwa miguu yako. Simama tu kwa miguu yako, simama tu kwa miguu yako. Simama tu kwa miguu yako. Shangilia, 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 shangilia. Shangilia tu mpaka yule atakapofika. Shangilia tu mpaka yule atakapofika. Karibu baba.
Vile ulivyo, vile ulivyo, wakuzoea.
Umeianza? Umeianza ama unaenda?
Ah.